J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena. Tunafahamu dirisha la usajili linafanya kazi upande wa Young Africans, upande wa Simba Sports Club, na mchana huu Simba Sports Club au mchana wa leo wamemtambulisha mchezaji mwingine baada ya Mutale. Sasa leo ametambulishwa, anaitwa Steven Mukwala. Huyu bwana ni raia wa Uganda. Niko hapa na Mchome Mapovu, tunazungumzia tetesi za usajili, lakini pia tunazungumzia soka kiujumla, vile ambavyo Tanzania hivi sasa kumekuwa na stori kubwa ambazo tunaona mpaka CAF wenyewe wanashtuka kwa na posti, lakini pia tunaona peji hata za nje zikiwa zina posti hapa Afrika. Hii ikimaanisha kwamba ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara, ni ligi ambayo inafuatiliwa sana, hususan siku ya jana tumeona kwa upande wa Chama, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club baada ya kumtambulisha Mukwala, leo tumeona page ya CAF ikienda kupongeza pale. Huyu hapa anaitwa Mchome Mapovu. Ni aje mzee?
Bana, niko poa, niko vizuri, namshukuru Mungu. Siku ni njema pia.
Shwari kabisa.
Tuko poa, tuko vizuri.
Kwa Tanzania pale. Tuweze kuongea jambo ambalo walitaka Mchome bwana leo aliongee. Tumeona utambulisho wa mchezaji ambaye ni Steve Mukwala. Kwanza huyu sajili yake umeipokeaje?
Steven Desse Mukwala. Bonge la player, ni mchezaji mzuri, ana quality, anajua goli kwa sababu unajua Asante Kotoko amemaliza ligi yake iko nafasi ya 6, umeelewa? Lakini yeye katoka na kashika nafasi ya pili chini ya yule anaitwa Stephen Amankona, goli 19. Kwa hiyo amefanya Stephen Amankona. Ya jamani, majina yao ni magumu kidogo. Kwa hiyo kamaliza nafasi ya hiyo nafasi ya pili dhidi ya Stephen Amankona. Sio mchezaji mdogo. Hata kama ameshindwa kuipa timu yake ubingwa, kashindwa kuibakisha timu yake klabu bingwa hata shirikisho, lakini namba zake ni nzuri. Kwa hiyo kwa Steven Mukwala mimi kwangu namkubali, ni bonge la striker, ingawa sasa timu aliyochagua ndo kipengele. Unajua hii ni kawaida ya mchezaji kutoka bora alikotoka kuja Simba kufeli. Hii ni kitu ambayo mimi nimezoea kuiona. Kwa hata nikiona kwamba kwa Steven Mukwala amefeli, tajua ni series yetu, lakini kwa namba zake alikotoka ni mfungaji mzuri, analijua goli kweli kweli. Yaani ndio ile striker ambayo msemaji akwambia anasimama, anatenga kichwa, anafunga goli. Yaani mrefu kuliko goli. Ni mrefu, ana afya, na wachezaji wa Uganda mara nyingi wako vizuri. Ukiangalia hata Yanga wanatamba na kiungo wa Uganda pale. Kwa ni majitu mwitu msitu. Kwa hiyo Mukwala ni mchezaji katika wachezaji ambao Simba usajili mimi wameufanya nimeuelewa. Ni usajili ni ule pale Mukwala ni usajili mzuri sana. Yaani ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande wangu mimi nampa 100 kwa 100. Ni mchezaji mzuri. Kilichobaki sasa ni kumtafutia waganga wa kumlinda. Bila waganga wa kumlinda yatamkuta ya Jobe, yatamkuta ya Fred Michael. Ya ni kodi na wafungulia mapema. Steven Mukwala tumsajilie na waganga ambao wa kumlinda.
Unaogopa asije akatokea ambaye ametokea baadhi ya wachezaji ambao wametoka ligi ya Ghana, maana tulimuona Hafiz Konkoni kwa upande wa Young Africans, tumemuona Augustine Okrah amerudi, ndio ligi hiyo hiyo.
Ndio ligi hiyo hiyo, ndio ligi hiyo hiyo.
Kwa hiyo wakashindwa kuendana na ligi kuu Tanzania bara.
Tanzania bara. Kwa hiyo maana Bongo na Konkoni alikotoka kule kwa mfungaji. Alikuwa na namba nzuri sana, ukipewa namba za Hafiz Konkoni na ukimwangalia uwanjani na yeye alikuwa ni mrefu hivyo hivyo. Ina maana ni tamaduni zao. Ukiangalia Augustine Okrah alivyotoka Simba kwenda kule kawa mfungaji, alivyouje kabuma. Kwa hiyo ina maana ligi ya Bongo ina vitu vingi. Kwa hiyo in order to maintain status yake wangemsajilia na mganga au waganga wa kulinda utamaduni wake, wa kulinda kiwango chake. Mimi ushauri wangu ni huo kwa mchezaji mzuri, jamani, striker mzuri. Anajua boli, ana uwezo wa kumweka benchi Jobe na Fred Michael. Wote ni warefu. Kwa hiyo by the way, in case of magoli ya vichwa Simba tumefanikiwa. Kwa hiyo kilichobaki Ni kumtafutia wazee.
Wana Simba mmeanza kufurahi.
Furaha itarudi endapo kama watazingatia. Wakipuuzia atapigwa misumari na wachezaji wenzake, atapigwa misumari na benchi la ufundi la timu pinzani, atapigwa misumari na waganga wa timu pinzani. Kwa Kabisa 100% huu ni utamaduni wa ligi ya NBC.
Mchome, unaamini hivyo vitu kabisa?
Kabisa tunaona kila kukicha timu zinapigwa faini kwa imani ya kishirikina. Kwa ina maana ni vitu ambavyo hata TFF wanajua vipo.
Vipi kwa usajili ambao tumeshuhudia jana, Joshua Mutale, huyu bwana shughuli yake inafahamika kutokea pale Zambia.
Joshua Mutale kama alikuwa Zambia, watu wanasema misimu minne ana goli 13 within 4 season. Ina maana ni aina ya mchezaji ambaye afya yake haiko strong, ni aina ya mchezaji ambaye anaandamwa sana sana na majeraha. Yaani ni spana, wanasema triple garage, triple shamba, triple shamba, triple garage, triple mchanga, triple kokoto. Yaani ni aina ya mchezaji ambaye hana uwezo wa kukuofa msimu mzima. Sio mchezaji mbaya, lakini ni mchezaji ambaye anaandamwa sana na majeruhi. Ni mchezaji ambaye kwa maisha ya Simba ata struggle kwa sababu ni timu ambayo tuna uhuru, hatuko fiti, hatuna walimu wazuri wa viungo, walimu wazuri wa mazoezi. Kwa hiyo kwa afya yake yule ata struggle kwa kweli.
Sasa hivyo vyote sasa vinafanywa maboresho Mchome bwana.
Sasa huwezi kufanya maboresho vyote kwa wakati mmoja, ujenge afya ya wachezaji at the same time, utengeneze benchi la ufundi at the same time uandae walimu wazuri wa viungo. Kuna moment ambayo itafeli hapa katikati ambayo itapelekea Joshua Mutale kumfelisha. Kwa hiyo mimi nadhani sio mubaya ukilinganisha na wachezaji ambao tuliokuwa nao. Lakini pia Joshua Mutale ni winga wa tano kusajiliwa. Yaani kwenye namba anaocheza kuna mawinga wengine wanne bado wapo mpaka this time. Maana kuna Onana, kuna Ladack Chasambi, kuna Kibudi, kuna Balua, alafu kuna yeye. 5 wings. So inabidi ajipange. Na yeye pia ushauri wangu wa bure aje nao. Kama hana atafutiwe, wamlinde. Yaani bila kutafuta watu hatutoboi msimu ujao.
Simba hii lakini inaonekana hivi vyuma vinavyosajiliwa ni hatari bwana kuelekea msimu unaofuata. Simba inaogopesha sasa.
Mutale kwa namba zake Onana ni bora mara 10,000.
Unasema?
Kwa namba za Mutale, kwa sababu unajua hatujasajili mchezaji ambaye ameipa timu yake ubingwa, wala hatujasajili mchezaji ambaye ameibakisha timu yake klabu bingwa. Umeelewa? Mutale ukiangalia timu yake aliyotoka iko shirikisho. Seriously, iko shirikisho kwa sababu timu aliyotoka iko nafasi ya 3. Simba iko nafasi ya 3. Ina maana tumesajili size yetu. Unakuja huyu Mukwala, timu yake nafasi ya 6. Simba nafasi ya 3. Ina maana tumesajili aliye chini yetu. Kwa bado hatujapata ule usajili ambao wa kutikisa kwamba usajili unaenda kuipandisha timu. Mi bado sijaona. Bado tuendelee kuwa wavumilivu. Ingawa tuna usajili na wachezaji wazuri, lakini timu walizotoka na takwimu zao sioni wakitoboa. Na labda kidogo Mukwala, lakini kwa hao wengine hawa tuendelee kuwavumilia na tuangalie Simba imejipangaje, labda huenda inaweza ikaleta matokeo baadaye.
Furaha inarejea kwa wanasimba bwana, tunasikia wananyapia nyapia pale Azam FC, wataka kumshusha Zanzibar Finest Feisal Salum. Na jana tuliona kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kinasambaa ni kwamba tayari kwenye ile biography yake amefuta kama yeye ni mchezaji wa Azam. Inawezekana akawa anakuja kwenu kwa wekundu wa Msimbazi bwana.
Fei kafuta afukarudisha. Bongo, unajua Bongo, sikiliza. Sisi wa Tanzania ni aina ya jamii ambayo tunafuatilia ujinga mwingi. Yaani ukitaka uwe utrend wewe fanya ujinga. Usifanye vitu serious. Fanya vitu serious watakuchukia. Fanya vitu serious watakuona ni adui. Simba hatuna uwezo. Sio pesa tu. Hatuna uwezo wa kumsajili Feisal. Yaani kwa Azam, unajua Yusuf Bakhresa si ndo ameshikilia timu sasa hivi. Yule jamaa ana hela. Anakuambia usajili wanaofanya aliwekewa miaka 5 iliyopita hela ya matumizi. Acha hii miaka mingine, acha maji ya uhai wanayoyatangaza. Yaani ile hela yake tu aliyopekewa nyumbani ya matumizi ndo amewasajili hao wachezaji. Miaka 5 iliyopita, na maana haina matumizi ile hela. Kwa hiyo jamani tajiri kweli kweli. Sidhani kama Simba tuna uwezo wa kumtoa Fei pale. Kwa sababu kama ofa tunazopeleka za mikopo, Dube alikuwa free agent.
Kwamba ashagoma na mkataba wake anavunja. Ina maana ni free agent. Shansoma. Simba tunapeleka ofa ya mkopo. Ina maana unaona kabisa hatukuwa serious na wachezaji wa Azam. Feisal, Azam wenyewe wanasema tunataka dola milioni 2. Sasa na bilioni 5 na ushehe. Sasa Simba tunaweza kusajili mchezaji B5. Hata dola tukisema, hata Azam akisema nataka dola 500,000, Simba tunaweza kulipa.
Lakini Simba si rahisi sana Azam sio rahisi sana, hatujaona akiwa anamkazia Simba.
Azam haimkazii Simba wala Azam haizuii mchezaji. Wewe ukifika na hela na dau analotaka wanakuachia. Kwani Feisal umeambiwa bana dola milioni 2, mkifika baridi mchukueni huyo hapo. Si uko ndani ya mkataba. Kwa hiyo by the way naweza nikasema kwamba Simba labda ni miongoni mwa faraja ambazo tunazitafuta, ni miongoni mwa faraja ambazo tunazitamani, lakini Feisal ni sawasawa unakula ugali na kuku wa kuchora, kuku wa picha pale unamwangalia unakula. Hatuna uwezo wa kumtoa pale.
Nimeona andiko moja kwa mchambuzi, nimtaje tu Wilson Huruma, alikuwa anasema kwamba Yanga kuna kipengele ambacho amekiweka katika mkataba wa Feisal, hata akiuzwa pale Azam lazima Yanga ifahamu. Yaani kwamba wanakuwa wa kwanza kufahamu kama atakuwa na nia naye basi watamrudisha Feisal. Hii labda inaweza ikawapa ugumu Simba kumpata.
Katika kitu ambacho umeniambia, ka vyanzo vibovu vya habari, katika waandishi wana vyanzo vibovu vya habari navyovijua mimi nchi hii, wa kwanza ni Wilson Huruma. Yule jamaa ana taarifa za uongo tupu. Yaani yule jamaa wewe mfuatilie. Nakupa mfano kwa hili sakata la Chama. Alitoka akasema kwa vyanzo vyangu vya kuaminika, kwa watu wangu ninavyowajua mimi, Chama hawezi kwenda Yanga. Chama ametangazwa Yanga. Kwa mwandishi wa habari mkubwa kama yule, unaonekana katika taswira ya nje ni muongo. Na EFM kwa kumdhalilisha, ile clip yake wakaitoa kule walikoificha wakaiposti tena. Ina maana vyanzo vya habari alivyonavyo ni vya uongo. Kwa hiyo ina maana Wilson Huruma katika watu ambao wakiposti waga sisikilizi, sisomi, sifuatilii, wa kwanza ni ule. Ni muongo. Yaani ni muongo muongo, hana taarifa za uhakika, ana taarifa za ushabiki. Ushanisoma. Kwa sababu gani? Mkataba ni siri baina ya watu hawa. Ukiona mkataba umevuja, ina maana Yanga amevujisha au Azam amevujisha. Wewe umekiona hicho kipengele ambacho kinasema kwamba Feisal ili auzwe Yanga waulizwe kwanza kwamba wanamtaka au hawamtaki. Unaona ina make sense. Yanga ishatoka huko. Kwa hiyo ina maana kama unakuwa unatumia vyanzo hivyo unavitumia kwamba kutoa taarifa, yule jamaa simkubali kwa kweli. Katika waandishi ambao unaonaga ni waongo waongo, tuachane nao na vyanzo vya uchochoroni, vyanzo vya Mbagala, maji matitu sio anakotoka huko, huwezi kupata taarifa ya ukweli.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.